Na utukufu wako ukurudilie katika jina la Yesu Kristo Mnazareti uliye hai. Tunaamini ya kwamba tukizingatia katika jina lako yote yanawezekana. Upewe sifa hakika Bwana Mungu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Naamini tulishalamka salama, tutaweza kuwa na usomi wa neno la Mungu katika kitabu kimoja cha Mathayo, Mathayo sura 7 shairi la 24 hadi lile la 27. Ninaongoza usomi katika kitabu ya Mathayo sura 7 24 hadi 27. Biblia maandiko matakatifu inasema, na kila mtu anayesikia maneno yangu haya na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Na mvua ilinyesha, na maji yalikuja, na pepo zilivuma, zikapiga nyumba ile, nayo haikuanguka, kwa sababu misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Kila mtu anayesikia maneno yangu haya na naye hayafanyi atafananishwa na mtu mpumbavu anayejenga nyumba yake juu ya mchanga. Na mvua ilinyesha, na maji ilikuja, na pepo zilivuma, zikapiga nyumba ile, nayo ikaanguka, na anguko lake lilikuwa kubwa. Na ilikuwa wakati Yesu alipomaliza maneno haya, makutano walishangaa kwa mafundisho yake. Ni neno la Bwana. Amen. Nimeongoza tena usomi hii polepole ili tuweze kusikia ni kitu gani ambacho kinazungumziwa, ni nini ambao Yesu Kristo iko anazungumza pamoja na wanafunzi wake. Juma hili ni juma ambalo tulisema ya kwamba tuna somo ambalo linasema safari ya kiroho kutoka utamu wa neno hadi matunda ya tabia. Ni ile ndio somo tuko tunazungumzia kwa hii juma. Inasema safari ya kiroho kutoka utamu wa neno hadi matunda ya tabia. Siku ya kwanza somo yetu ilipatikana katika kitabu ya Zaburi, na tukasema ya kwamba ni neno la Mungu ndio linaburudisha moyo. Tukasema ni neno la Mungu ndio linaleta furaha kwa nafsi. Tukasema neno la Mungu ndilo linabadilisha mtazamo. Neno la Mungu ndilo linatengeneza watu. Na tulisema ya kwamba watu wengi wamezoea tu kusema neno la Mungu ni tamu, lakini maisha yao imebakia pale pale. Lakini tukasema ya kwamba kila ambacho tunakilenga katika mafundisho yetu hii ya juma mzima ni ili tufikie tena kiwango cha kuishi neno la Mungu litubadilishe na litutengeneze mkiango cha juu tena sana. Alafu kwenye upendo ni pale ndipo mwalimu aliweza kuonesha nguvu ya neno la Mungu wakati alipokuwa anaonyesha aina ine za wapanda ambazo Yesu alikuwa atumikisha kwa ajili ya mbegu. Aliposema ya kwamba kuna mbegu ilianguka kumchanga, ingine mumiba, ingine kwa udongo isiyo nzuri, ingine kwa udongo uzuri, ingine. Alafu alipokuwa anazungumza akasema ile yote ni wakati mtu amepokea neno, lakini kama haileti mabadiliko kuko problem. Alafu kwa hii mashairi yetu nao pia ambao tumeweza kuyasoma, tutaweza kukutana ya kwamba Yesu Kristo wakati alikuwaka na wanafunzi wake alisemaka neno ya kabambi, mtu anayesikia maneno yake na kuyafanya. Ina maana kwamba anasema juu ya aina mbili za watu. Anasema kwa aina ya kwanza Ni ya wale ambao wanasikia neno la Mungu wanalifanya, na wengine wanasikia neno la Mungu lakini hawafanyi nini? Hawalifanyi. Ni ile deux types de personnes. Lafu ile deux types de personnes tena inakuwa subdivise na deux types de personnes yingine inapatikana. Awe wanavifanya ni baakili, awe hawaifanye ni bapumbafu. Kisha anasema misingi yao, kuko msingi yenye najengewa juu ya mwamba na kuko msingi yenajengewa juu ya nini? Ya mchanga. Epi anaonyesha aina tatu ya vitu ambavyo vitatokea. Anasema juu ya kitu ya kwanza, mvua ikanyesha, maji ikakuja na pepo zikavuma. Mvua inanyesha, maji inakuja na pepo zinavuma. Anasema kwa wale ambao walijenga juu ya mchanga lazima mvua inyeshe, walijenga juu ya mwamba lazima mvua inyeshe. Lakini kitatofautisha aina mbili za hawa watu ni pale nile misingi yao ya walijengaka hako. Ni kusema sote tunaweza sikiliza neno la Mungu, lakini si sisi sote ndiyo neno la Mungu linatubadilisha. Ili mtu abadilishwe na neno la Mungu, atoke utamu ama atoke utamu wa neno la Mungu, afikie kiwango ya kugeuzwa, lazima aweke kwa matendo. Amen. Alafu hii shairi ya 24 inasema ya kwamba mtu anayesikia neno la Mungu analifanya analinganishwa na mwenye akili. Ile ni Swahili Kongo. Lakini nilipokuwa nikisoma Parole de Vie nasema mtu anayesikia neno la Mungu na kuliweka kwa matendo anaitwa mwenye hekima. Amen. Mwenye akili ni mtu ambaye anaweza ongoza kitu sawasawa namna jinsi Mungu alikuwa anapenda kifanyike. Lakini mwenye hekima ni mwenye anafanya kitu kwa wakati unaofaa. Niliposoma TOB ikaniambia anayesikia neno la Mungu na kuyaweka kwa matendo ni mtu mwenye iko avize. Yaani ni mtu mwenye anaanza kajua nini kitakuja kwa wakati utakaokuja. Sababu gani? Biblia inasema ya kwamba tukimtafuta Mungu katika roho na kweli, lazima tujue yaliyopita, lazima tuone ya sasa na lazima tuone inakuya kule mbele. Ni kusema anayeweka kwa matendo neno la Mungu kwa wakati wowote anakuwaka na iko eveye. Nilipenda version ya Semeur ambayo ilisema mtu anayesikiliza neno la Mungu na kuliweka kwa matendo iko sense. Ina maana ya kwamba iko na maelekezo mazuri kwa kila kitu kenye nafanya. Ni vile ile version ilisema. Alafu wakati nilipokuwa nikisoma Louis Segond, yeye akasema neno moja, akasema mtu anayesikia neno la Mungu na kulifanya analinganishwa na mtu mwenye iko prudent. Mwenye iko prudent ina maana ya kwamba mwenye iko prudent ni mtu mwenye anatembea katika upambanuzi. Alors que upambanuzi ni wakati mtu anayua tofautisha kila kitu, anajua discerner les choses ya kufanya kwa wakati unaofaa. Ni kusema nini? Mambo haya matano muhimu ambayo lazima tuweze kuyaelewa katika mashairi haya. Yaani mtu akiweka kwa matendo neno la Mungu atakuwa na akili. Amen. Atakuwa na hekima, atakuwa avisé, atakuwa sensé, atakuwa prudent. Yaani hivi vitu vikionekana katika maisha ya mtu kwa hii shairi la 24, anaweza kuishi salama. Alafu tujifunze nini katika hii shairi tu moya yenye tumeweza kusoma ndani yake? Tuelewe ya kwamba ili tuitwe wenye akili mbele za Mungu na mbele za watu, na tufikie hii kiwango ambayo tuko tunasema ya kwamba tunapenda katika hii juma tufikie katika safari ya kiroho, kutoka katika utamu wa neno hadi matunda ya roho, hivi vitu vionekane katika maisha yetu.
Nasikia vema ninapovirejelea ili viweze kutusaidia. Unapoweka kwa matendo neno la Mungu, utakuwa na akili, utakuwa na hekima, utakuwa avisé, utakuwa prudent, utakuwa sensé. Alafu tujifunze nini kwa hii shairi la kufata ambalo limeweza kuzungumziwa hapa kwenye verse 25? Inasema, na mvua ilinyesha na maji yalikuja na pepo zilivuma zikapiga nyumba ile, nayo haikuanguka kwa sababu msingi yake imewekwa juu ya mwamba. Ni Matthieu 7 24 à 27. Hii verse inazungumzia aina ya msingi. Msingi si ni fondation. Msingi njo inaonyeshaka nyumba itakuwa namuna gani. Msingi njo inasemaka kama nyumba itakuwa ya mrefu au kama itakuwa ya mfupi au kama itakuwa ya namuna gani. Msingi njo nyumba d'autre sens. Msingi haionekanaki, lakini ile msingi njo inasouteniraka nyumba. Msingi ambayo inazungumziwa hapa c'est Jésus Christ lui-même. Ni wakati gani Biblia inasema ya kwamba anayeweka neno la Mungu kwa matendo ni yule ambaye amejenga nyumba yake kwenye msingi, na msingi wa kweli ni Yesu Kristo mwenyewe. Ukiweka msingi kwa vitu vingine isipokuwa Yesu, ni kama vile ulijenga juu ya mchanga. Uliwaza kama maombi yako inaweza kusauver? Jamais. Uliwaza kama akili yako inaweza kusauver? Jamais. Uliwaza peut-être juu umepata utajiri fulani inaweza kusauver. Mu époque ya Mobutu alikuwa anabadilisha makuta sana saa. C'est que hakuna kikinaweza sauver mtu à part Jésus. Lakini attention, tupende tusipopenda, mvua ilinyesha, maji yalikuja, pepo zilivuma. Haya maneno yote yanaonekana ni sawa gisi zoruba fulani ambazo zinafika katika maisha ya mwanadamu. Unapitia stress, unapitia crise, unapitia majaribu, unapitia vituko, magonjwa na watu wanakuacha. Ni sagisi mvua iko nanyesha. La question, na mtoto wa Mungu atavipitia, na mwenye haiko wa Mungu atavipitia, shie wote tutavipitia. Secret, tutajua kama ulijengaka kumsingi gani. Ndio maana mtu anaweza jifanyisha nishakaokoka, nishakaokoka. Matunda yenye tatokea mu maisha yako itadeterminer kama wewe uko na Yesu kweli kweli. Alafu msingi inaonyeshaka waziwazi sura ya nyumba. Msingi inaonyeshaka upana wa nyumba. Msingi inaonyeshaka urefu wa nyumba, gisi nimesema. Msingi inaonyeshaka aina ya nyumba utakayoijenga. Msingi inaonyeshaka nguvu zenye uko nazo kwa ile nyumba. Tuseme nini? Wajengaji wameelewa kitu kimoja muhimu, ya kwamba ukapenda nyumba yako ipande yulu, lazima msingi ishuke sana. Ile ni kitu wajengaji wamejua. Ni kusema ukijenga mubaya, maneno itaenda mubaya. Kumbe katika hii shairi la 27, mvua ilinyesha, pepo zilivuma, na nyumba ambayo haikujenga juu ya msingi, anguko lake lilikuwa kubwa sana. Ni kusema watu wanatujua katika viwango mbalimbali. Tusipojenga majamaa zetu ku neno la Mungu, mavision zetu ku neno la Mungu, marelasio zetu ku neno la Mungu, maprojet zetu ku neno la Mungu, wakati baridi, maji na vua vitakuja, vitaanguka. Tusipojenga wokovu wetu ku neno la Mungu, itafika wakati tutakutana tumechoka. Lakini kama tuliambatana na neno la Mungu, tutaishi salama. Kwa mwisho, tuelewe kitu gani mbele tukuwe na maombi panda hii 3 minutes na bakia. Napenda nikuulize swali, umejenga maisha yako juu ya nini?
Je, haukujenga maisha yako kwa makarama za watu na huko nawaza kuna fulani atakuya na kusaidia, na ndio maana matunda haionekani ndani mwako? Je, msingi yako uliichanga mzuri? Mtu mmoja aliniambia akaseme, la qualité de la maison détermine la qualité du plan et détermine la qualité de la fondation. Sa ulishaangalia nyumba yako gisi ni ya kabambi, itakuexige vyombo fulani na kuelimine vingine. Hii kijiji yetu avec raison haina msingi ya nguvu juu haina haisupporte kitu yulu. Mais ile pale ukitia bila fondation, baridi siku itakuwa mingi, itaangukaka na sitaangukaka, utakuwa umechokea bure. C'est pourquoi on a toujours dit au moins vingine vyote vinakuwa vya mubaya, mais kwanza msingi imekuwa mzuri, na msingi ikiharibika, mbele kuna anguko kubwa na kuna mabomoko. Na kuhitaji Yesu